Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, bana, tupo backstage na hapa tupata nafasi tena na moja wa big brother kutokea hapa nchini Kenya, anafahamika kama Collo. My brother, mambo vipi?
Wagwan, mambo shwari.
Uko vizuri?
Niko poa.
Mambo yanaenda?
Mungu anasaidia.
Okay, sawa. Leo tupo kwenye tamasha la Furaha Festival. Tumeona wasanii, list ya wasanii ambao wata perform pale. Ningependa nifahamu wewe kwako ni msanii gani ambaye unamtazama na unatamani labda uone performance yake?
Mi nilikuwa mi ni vitu mingi, nilikuwa na market ya the whole event. So of course mi na look forward to every performance. But then kuna my personal favorites wenye ninaingianga nao stage. Saru, msanii hatari. Msanii hatari, wanapiga na Fathermoh na Trio Mio, ni mabeshte zangu. Hiyo sasa hao ni mandugu. So lazima tu support yangu itoke hapo. Hiyo performance yao yani naingoja sana. And of course Khaligraph, yani Mejja Raua, yani wote tu yani. Hao ni wa deadly. Wote ni hatari.
Saru ameachia EP yake hivi karibuni. Maybe ningependa unitajie favorite song yako kwenye EP yake.
Bro, mi nafanyia EP yake kazi. Mi ndio na sukuma ya nafanyanga na I normally do the marketing of her songs. Natengeneza dance challenge, so nimetengenezea a number of songs in that EP. Niko na Baba, niko na Shaolin, wako na Masauti, Fathermoh, niko na ingine inaitwa Sky Up ya Saru na Munga. Ngoma hiyo EP bro. Kama kuna mtu ametoa EP ni Saru. Saru ametoa. Yaani watu tu wa take two, hata wasitake in 2 months. Hizo ngoma tutakuwa tushaziingiza town. Zitakuwa watu wanazisikia zote. But watu wa take to their time leo jioni. Ile siku mta AI kitu. Waende wa try kuona hiyo wa try kusikiza hiyo EP. Iko top. Ni vibes tupu. Oh, Saru sasa anafaa afikirie sasa international, yani atuingize Nigeria, apige makolabo na kina Simba nini. Hapo ndo Saru anafika. Yeah man.
Simba ni msanii ambaye mnamtazama sana kwa hapa Kenya, Diamond.
I can't talk for the rest, but me personally now I see his content, I see his music, I dance to his music. So yeah, me personally, for me, sijui about the rest, but me kwangu napenda kazi yake. Yeah.
Natokea Tanzania, muziki wa Kenya tunausikia unapigwa sana, lakini pia ningependa kufahamu kwa hapa nchini Kenya muziki wa Tanzania unachezwa vile?
Unachezwa kina Jaymelody, Zuchu. Fina ni mchezedi?
Yeah.
Fina. Diamond of course, Rayvanny, Harmonize. Inachezwa, but sasa shida, me personally I'm a very high ambassador wa play Kenyan music. Mi nikitengeneza dance challenge 10, moja ndio yenye si Kenyan, 9 ni Kenyan. Yeah, cause mi na believe it's through finding wenye tu WTZ mmepata sound yenu, authenticity ya sound yenu, Bongo Flavor, na ndio maana sound yenu inasikika internationally juu mko authentic. Mi pia niko kwa mission ya kusukuma Kenyan music, ku make sure WTZ pia mmejua Fathermoh nani na mmemjua vizuri. Alifanya na Marioo, akapiga ngoma nyingine kubwa sana. Walifanya na Saru pia. So pia huku watu ni wanoma, ni venye tu sasa hatuwapei enough support, but yeah, Kenyan music, honestly, Kenyan music. Kenyan music now, Kenyan music now. Hey, Kenyan music now ni noma bro. Ah, ile. Ay, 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 ay. Kenyan music. Ah, ay, ay, amtuoni.
Sawa, kwa taarifa nilizozipata za chini chini, habari za chini chini ni kwamba wasanii wa Kenya mnapata ugumu sana kupata collab na wasanii kutoka Tanzania.
Yeah.
Is it true?
Mi si msanii so siwezi ongelea, lakini wasanii wa Kenya ni wanoma, so mi si mind. Mi si mind, lakini nani anaweza nyima sasa Fathermoh collab? Ukinyima Fathermoh collab mazee wewe ndio uko chini. Personally, my opinion. Ukinyima Mejja collab, hawa watu ni unajua OG. Unajua Khaligraph. Buda hakuna mtu ana rap Afrika kuliko Khaligraph. Si ati nini? Saru huko kwenu mko na dancer ama mko ati dancer. Mko na msanii anapiga Saru kweli rap. Unasikiza Saru akirap wewe? Umemsikia? Hey. So mimi sijui kama hivyo ndio kunasikika ati wananyimwa collab. I feel like hawa wasee ni wanoma sana kunyimwa collab. Ukinyima hawa wasee, wasanii wa Kenya collab, wewe ndio utaumia. Because the Kenyan, again, Kenyan entertainment industry is way bigger. Kenyan economy is way bigger. I feel like ndo maana wasanii wa nchi zingine pia wanatry kutap kwa market ya Kenya. Wanatry kutafuta, sisi ni influencers wa Kenya lakini tumesukumia. Unasikia hawa wasanii wanatry wanatafuta.
Other international acts wanatafuta influencers, wanatafuta wasanii wa Kenya wafanye collab nao ndio at least waweze kuoccupy hii space. So inamaanisha kama wasanii wa huko watatafuta wasanii area, wasanii wa hii area ndio wafanye collab, inamaanisha wanajua understand ni nini, value gani inatoka Kenya. So mi watu wanaweza nisikia huko nje, si ati mi nachukia ngoma za other coming from other countries, but ile mi nao mi ni Kenyan die hard, na si ati juu ati mi ni Mkenya, ni juu nayo Kenya kuko na sound. Buda, kuna sound inaitwa, unasikia genge? Genge sana ni Kenyan sound. Hiyo ndio sound yenye Mejja amefanya, hiyo ndio sound yenye hao watu wote wanafanya, hapo ndio ilitoka. Venye tu how Bongo Flavor is. So kuna genge, na genge ni original sound ya Kenya. Ndio maana sasa tunawezanga ku music yetu inaweza kukua listened to hadi hizo countries zingine, because ni music inaweza ingia vizuri sana. Si mnajua Bien? Bien amefanya show huko kubwa sana huko kwenu.
12 asubuhi.
Ndio hiyo. Bien amefunga yani huko, yani watu wote, hata nasikia ilikuwa public holiday.
Okay, sawa. Okay, sawa. Wakati nafika hapa naambiwa Collo ni influencer mkubwa sana hapa Kenya. Na of course, yes, hata nipewe sifa zako bwana. Wewe ni influencer mkubwa sana na influencers kwa Tanzania ni watu ambao they are making a lot of money. Lakini pia the same hata hapa Kenya, you guys are making money bana.
Yeah.
Is it true you guys are making millions of money kupitia social media?
Unaonaje? Kama influencers wa Tanzania wana make dough. Trust me you. Of course, I feel like the Kenyan shilling is usually higher than Tanzanian shilling, yeah? So I think influencer, yeah, now. Sasa ukarika naongea vibaya, lakini pengine Mungu anasaidia.
Pesa ipo.
Ni venye tu umejipackage again, we ni nani, value unaleta pia kwa kazi, how you do your work, brand yako venye inakaa. So pesa iko, but hatujafika kwenye tunataka kufika. So daily tunapiga magoti, tunaambia Mungu, manze, tusaidie hii next step. Me personally daily naambia tu Mungu tu ani elevate onto the next step and the next step. Ndio maana tuko kwa hizi vitu, hizi stages kubwa hivi na kina Diamond.
Sawa. Share na sisi ambao tunakuangalia sasa hivi, ni pesa kiasi gani, nyingi kiasi gani uliwahi kumake kwenye tangu jina lako liwe kubwa kwenye social media?
Hatunasemaje? Watu wanalipwa poa. Na mimi unajua mimi na I think the main how I make money most is through creating dance content. So msanii ananitafuta akienda kutoa ngoma, ananitumia ngoma, anatutumia ngoma, I have a team of 25 very big influencers. Yani tukiingia hivi countries zingine, buda, tunashikilia hivi nations, yeah? So unajua dem anaitwa Nasiku, huyo ni mkubwa I think Kenya, Tanzania na Uganda ni mkubwa kabisa. So tukikaa hivi tunasema pesa iko, pesa iko, ni venye siwezi quantify, but kina Rema tumefanya nao kazi, tumefanya kazi na Shenseea, tumefanya kazi na Alikiba, tumefanya kazi na wasanii international, Element Eleeh from Rwanda, wasanii wa Uganda. So iko mamilioni kwanza kwenu, kama hata kama si milioni Kenya, niko sure ni mamilioni huko.
Sawa, na kwa umefanya kazi na wasanii wa Tanzania, wakina Alikiba umewataja, Nigeria wakina Rema, ni pesa kiasi gani una charge ili kufanya challenge ya msanii?
Yeah. Pesa kidogo, a few hundred thousand dollars. Shida hiyo mtaelewa. A few hundred thousand dollars. Hiyo itakaa pesa mingi watanifuata. Watanifuata, lakini sasa ni in Kenyan shillings ama tunaongelea in
Tuongelee dollars ili iwe yeah.
dollars? Nasikianga au influencer wakubwa Kenya wanalipisha kitu kama 7,000 USD, 7,000, 5,000 to 7,000 USD kusukuma muziki kama team. Kama sasa team ya watu, kuna teams, but as an individual unaweza, kuna watu wanalipwa 5,000 depending on how big you are, 5,000 USD. Mimi personally naomba Mungu ani elevate niweze kulipwa hiyo pesa.
Sawa, mnachaji hiyo pesa na mnachaji hiyo pesa kulingana na ukubwa wa msanii.
Na sijasema hivyo mimi.
Alikiba mlichaji pesa kiasi gani?
Nani?
Alikiba.
Hiyo ngoma yake hata haijatoka, amefanya, kuna ngoma kubwa sana wamefanya na msanii wa Rwanda mkubwa anaitwa, alitoa ngoma inaitwa Sikosa, pia tulimsukumia. Wametoa ngoma ingine bigi sana inaitwa I'm Looking for My Baby, inaimbwa hivyo, ni ya Alikiba na Kevin Kade. Kevin Kade is a very big upcoming Rwandan artist. So I think tunaenda kuitoa hii December, this December. Pesa Mungu anasaidia.
Na pesa mshavuta.
Bado nataka tuendeshe Range Rover si wote, alafu tuingie pia sisi na ma private jet 1212. Kila mtu tu aekwe tu na God position yake. Ndio hiyo.
That's good my brother. Sawa.
Asante.
Lolote labda la kumalizia kwa Wakenya lakini pia na Watanzania, wana East Africa kwa ujumla.
Kitu cha kumalizia.
Watu waombe, wapige magoti. Tupige magoti tuombe, tuache na mambo mingi, tuache propaganda, tuache kuchukiana. Mi niko na I have so many people I admire from Tanzania, from Uganda, from Rwanda. Mko na dancers hatari. I have friends, influencers kina Angel Nigu, ni watu nimefanya nao kazi, wamekaa huku tumefanya nao. Tumeona dancers wengine wengi sana wamekaa, tumefanya shughuli, so na appreciate, tuendelee kusapotiana as an entity, East African dancers, tuinue the whole aspect ya dance. Tusikuwe ni kama oh, sisi ni wakali, nyinyi si amko, nyinyi si wakali, sisi tukimake do nyinyi make do. Hapana, pesa ni hiki ni kubwa sana, tunaweza gawana si wote na si wote tuishi poa. So tupendane tu, alafu tusapotiane, tuendelee kuinuana, tu network, alafu piga magoti kila siku, ambie Mungu wako, ongeleshe huo mtu. Mungu tu ndo mtu anatuweka, grace yake peke yake.
Sawa, asante sana my brother, asante sana.
Thank you.
Asante sana ndugu yangu. Shukrani brother.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.